Na leo kuna mtu kauliza swali kasema hivi kwamba mimi nilipendana na mpenzi wangu au na mchumba wangu, sasa ni mwaka wa pili, lakini mara ghafla kanitumia message kasema hantaki na ana mwanamke mwingine. Mara ndani ya muda mfupi yule mwanamke kanipigia simu ananiambia kuanzia sasa usimfuatilie mume wangu, mimi nimeoana naye nampenda sana na tuna watoto, kwa hiyo usiendelee kusumbua mpenzi wangu. Nimepanic hapa, sina furaha, sina amani, nimechoka kabisa, yani mimi sielewi nifanyeje, naomba unishauri. Nataka nikwambie rafiki yangu kwamba kwanza lazima ujue kwamba maisha yoyote ya mahusiano linapotokea changamoto, jua kuna chanzo. Na ukifuatilia ndoa nyingi, mahusiano mengi yanayokuja kuwa na utofauti ni kwamba upande mmoja ulikuwa unawekeza sana na upande wa pili ulikuwa uwekezi sana kwenye yale mahusiano. Hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini kitu cha pili ambacho kinakuja kusababisha yale mahusiano kuachana au wale watu kuachana, unakuta upande mmoja ulikuwa una wivu. Nikiwa na maana gani? Kwamba ni upande ambao ulikuwa unafuatilia sana, unauliza sana, lakini pia inawezekana ulikuwa ni upande ambao yani umekugeuka kutoka kwenye mapenzi kuwa ni kero. Ulishawahi kuona kwamba una mpenzi sasa unasema haya sio mapenzi bali ni kero. Ikiwa na maana gani? Unataka kila anapokuwa akujulishe mimi niko wapi, nafanya nini, nilitoka saa ngapi, huyu ni nani kwenye simu yangu, huyu kwa nini anapiga, ana maana gani, kwa nini umetumiwa message usiku, kwa nini jana tulikuwa wote ukapigiwa simu ukujibu, na kwa nini hii message imekuja namba ngeni ni ya nani kila wakati. Na sasa hayo maswali, unatoka kwenye level ya kuwa ni mpenzi unaingia kwenye level ya kuwa inspector wa polisi. Unatoka kwenye level ya kuwa ni hani unaingia kwenye level ya kuwa ni hakimu. Maisha yoyote ya mahusiano unayoyahitaji ili yaweze kuwa upande wako, usiwe ni mfuatiliaji sana wa mpenzi wako, kwa sababu hata kama ufuatilie, hauwezi kumfuatilia kwako kumfanya asichipuke kama ana tabia hiyo.